Nilikuwa nina shida, nataka unisaidie.
Wewe uko wapi?
Mimi niko Zanzibar.
Kuna njia tatu: tukutumie au uje mwenyewe au mtume mtu.
Unifanye unitumie?
Aidha utumiwe dawa au uje mwenyewe au mtume mtu. Chagua katika hizo njia.
Nahisi kama nitataka kutumia hizo dawa kwanza.
Basi nipe dakika 10 tu afu nikupe utaratibu uchukue na utumie.
Haya, sawa, haya.
Karibu.
Asante. Dokta, afu kuna mtu ameniambia niulizie eti dawa ya sukari. Kuna kaka yangu anasumbuliwa sana na sukari.
Mwambie nitafute.
Yuko Geita yeye.
Si tunamtumia au unamtumia kwa njia ya basi.
Yaani gharama yake ni kiasi gani ili nimuulizie maana
260,000.
260,000. Alafu mamangu leo na wagonjwa kama wote nimeambiwa nije niulizie. Na mamangu ana tatizo la pingili za uti wa mgongo. Yaani mgongo unamsumbua sana.
Hiyo ni 4A9 hiyo. Ndio inaweza ikafanya hiyo kazi.
Ambayo yenyewe gharama yake
Hiyo ni 190,000 kwa dozi yake.
190,000. Yaani mgongo unamsumbua. Anasema sana sana kiuno. Kiuno, kiuno, kiuno. Sasa labda na umri wake. Lakini umri bado sio kivile. 260 sukari. Alafu hiyo umesema hiyo ya mama umesema ni bei gani? Ya mgongo.
Subiri kwanza tumalizie yako, make kuna mambo mengi mpaka unashindwa kuyapangilia.
Nataka niwaambie kwa sababu ameniambia tuambie kama ikiwezekana tutume atumie dawa.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Nani mimi? Nina grupu O.
Ndio maana.
Kwa nini?
Siku 14 afya yako ikoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kule kuugua ni kwamba nasikia kuchoka choka mwili, yani unakuwa ni kila wakati sina amani. Nilivyotumia kwanza, sio nilivyokuja hapa nilikuwa naumwa sana. Nilipofika kesho yake nikaanza asubuhi. Ila baadaye kama zilinilewesha kidogo nikajua ni matatizo madogo madogo ya dawa. Ila kwa kweli namshukuru Mungu. Nilikuwa sipati haja kubwa. Lakini sasa hivi ninapata hadi mara tatu. Nilikuwa sipati usingizi, yani mimi usiku yani nakuwa ni mtu wa kusikiliza tu yani hata wakipita vibaka mimi nasikia, lakini sasa hivi nalala. Kule kuugua ugua sasa hivi.
Hakupo. Halo?
Mkuu,
Naam.
ulisema ukifika nani, ukifika kituoni rudishe hiyo nani, unaelekeza sana swala la nini ile nani.
Nitampigia mtu nimpe, akisema nakubali hiyo kazi alafu ndio nikwambie.
Basi tukumbushe jioni tena.
Baada ya masaa 2 nafikiri nitampata. Ni changamoto ipi na ipi hasa ukihesabu zilikuwa zinakusumbua?
Mimi miguu sana sana ilikuwa inanisumbua sana, miguu na kiuno, alafu homa za mara kwa mara. Nikikaa nilikuwa napata kama vijiko ambavyo vinakuwa yani havieleweki. Na hiyo kukosa haja kubwa.
Unakosa haja kubwa kwa muda wa siku ngapi?
Nilikuwa na muda mrefu kwa kweli. Kila nikijaribu kuambia kule kliniki, jamani mimi mbona sio kawaida mtu mzima unapata, yaani naweza nikapata leo kesho nisipate mpaka tena kesho kutwa. Baadaye nikaja nikaambiwa sijui ni vidonda vya tumbo.
Walikupima au walikwambia?
Walinipima nikapewa dawa, nikatumia tumia vidonge pale. Ndio kuna mtu mmoja akaniambia tujaribu kuwa unatumia asali. Nilikuwa natumia asali kidogo ndio ikawa imetulia kidogo, lakini sio kupona kabisa.
Ila toka nimeanza kutumia hizi dawa, mimi nasikia mwili una mabadiliko kwa kweli.
Mwili una mabadiliko kwa kweli. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja, kama utaona inafaa. Hadi sasa tuna dakika 5,
Subiria kwanza, niko naongea na subiria kwanza naongea na daktari hapa.
Tuna dakika 6 positive bado hajaonekana. Sasa katafute ndimu. Tukipata lita 2 za hizo ndimu utatumia kwa muda wa siku 5. Alafu nitakupa miezi 3. Na tutapima baada ya siku 5.
Siku 5.
Sasa unachukua ndimu ile, unakatakata kidogo kidogo vyote, alafu na blender nakamua ile juisi yake niletee. Nitaitengeneza kwa siku 2 ninavyojua mimi, alafu nitakupa. Ukinywa siku 5 tutapima. Ikiwa clear negative basi tutakupa miezi 3. Tukawa tumemaliza ugonjwa wako.
Kwa hiyo inabidi leo nisiondoke. Inabidi nisiondoke.
Ni wewe sasa, nimekupa njia chagua. Mpaka sasa hivi dakika 7 sio positive, lakini damu yako inajivuta kidogo kidogo.